Baada ya stori ambayo iliyokuwa imetrend kwenye mitandao ya kijamii kwenye vyombo vya habari mbalimbali nchini Burundi siku ya jana, ambayo iliyokuwa imebeba headline ya kuwa mwanamuziki Sat B yupo jela kwa kesi ya pesa milioni 3 za Burundi, ambapo stori hiyo inasema ya kwamba mwanamuziki Sat B amepewa milioni 3 ili aweze kushiriki kwenye collaboration, lakini hakuweza kutokea. Sasa kuna wale ambao hawakuamini kuwa mwanamuziki Sat B yupo jela kutokana na vile yawezekana anatengeneza attention. Unadhani ni kwa nini wanadhani ilikuwa ni attention? Mwaka wa 2015 mwanamuziki Sat B aliwahi kutengeneza attention kwa mashabiki zake kwamba amekutwa na kansa kichwani, na mashabiki zake wameweza kusikitishwa sana na habari hiyo kwamba mwanamuziki wao anaumwa na ana tatizo kubwa sana la kansa ya kichwani, kwamba kuna wale ambao walisikitishwa, mashabiki zake walilia sana, familia ilisikitika sana, na baada ya hapo kugundulika kwamba ilikuwa ni attention, kuna wale ambao walichukizwa na kuna wale ambao waliliweka kichwani kwamba yawezekana next time jamaa akachezesha tena. Kingine ambacho kinawaaminisha kwamba ilikuwa ni attention, kupitia ukurasa wa Twitter ya mwanamuziki Sat B ameshare siku ya jana picha ambayo inayomuonyesha akiwa pamoja na Otile Brown studio na kuandika caption fulani hivi fupi, ambapo ameandika tarehe 5 Novemba mwaka wa 2021 na kuweka emoji ya moto. Kwa maana tarehe hiyo, tarehe 5 Novemba mwaka huu, mwanamuziki Sat B anaachia kazi yake akiwa pamoja na Otile Brown. Na baada ya muda mfupi, videographer kutoka Empire Avenue ambaye anafahamika kwa jina la Tatila Mek, ambaye ni mdogo wake na meneja wake Sat B ambaye ni Kent P, akawa ameshare posti hiyo hiyo kwenye ukurasa wake wa Facebook, ambapo ameshare picha hiyo ambayo inayomuonyesha mwanamuziki Sat B akiwa studio na Otile Brown, na alichokifanya ameandika caption fulani hivi ambayo ni ya kuwaaminisha wale ambao walizani ni attention. Ameandika na kuandika rendez-vous le 5 novembre 2021 bui bwa bebe, na kuweka emoji ya kucheka. Tafsiri ya caption yake hii, anawaalika mashabiki wa Sat B mnamo tarehe 5 Novemba mwaka huu kwa ajili ya kupokea kolabo ya mwanamuziki Sat B akiwa pamoja na Otile Brown. Alafu emoji hii ya kucheka ikawa imemaliza kabisa tafsiri kwamba yawezekana ilikuwa ni attention ya mwanamuziki Sat B ameamua kucheza na mashabiki zake. Well, tueleze hapo kwenye sehemu ya comments umepokea vipi taarifa hii baada ya kusikia kwamba mwanamuziki Sat B yupo jela, na vile vile save tarehe hii kwenye notebook yako kwamba tarehe 5 Novemba mwanamuziki Sat B ataachia kolabo yake ya moto akiwa pamoja na mwanamuziki Otile Brown kutoka nchini Kenya.